Tujue kitu kimoja chengine, si kila alim kwamba hadithi zote za Mtume azijua, si kweli hiyo, tuondoe. Hata wale masahaba radhiallahu anhu, si kwamba hadithi zote za Mtume sahaba yote azijua yeye zote, la, ziko nyingine wazijua wengine, wengine hawajui. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na ndiyo maana kukapatikana hizo ikhtilafu, baadhi ya ikhtilafu. Kwa mfano kwenye suala la kupunguza sala kwa msafiri, hadithi zipo, lakini Saidina Uthmani hadithi hizo yeye hakuzipata, hakuzijua. Na ndiyo maana Saidina Uthmani kafa yeye suala la kupunguza sala kwa msafiri kwake hicho kitu vipi? Hakuna, hajaipata. Lakini waliozipata hadithi zile walikuwa wao wanapunguza. Kwa hiyo katika maulama hawa wanne wapo ambao walikuwa baadhi yao akraba ila sunna, walikuwa wapo karibu zaidi na sunna. Tukisema wapo karibu na sunna, si kwamba ndio wanapenda sana, maana yake pale wanapoishi mahadithi za Mtume zipo nyingi, wao ina maana wamezipata, na kuzipata ni rahisi. Kalhijaziyina, akatoa mfano kama watu wa Hijazi. Watu wa Hijazi ilikuwa wapo karibu na sunna kwa sababu ndio miji ile ile. Alladhina, wa Hijazi ambao kathura fihim, kulipatikana wengi miongoni mwa maulama wa Hijazi, hamalatu sunna, waliohifadhi hadithi za Mtume, waruwatul athar, na wapokeaji wa hadithi wengi walikuwa ni watu wa Hijazi. Lakini na baadhi ya maulama wengine kana aqrabu ila ra'yi, wao walikuwa wapo karibu zaidi na rai, kama Abu Hanifa rahimahullah. Yeye Iraki huko ilikuwa kule hadithi mpaka ifike shida. Kwa hiyo kwa mfano Imamu Abu Hanifa asilimia kubwa yeye alikuwa anaabudu kwa kupitia nini? Miono yake mwenyewe, sio miono kwa maana ya rai za kipumbavu, tufahamiane vizuri. Yaani kwa rai, kwa mujibu wa miono ya kielimu anavyoona yeye, kama vile ambavyo ruhusa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi, kama tuna kumbukumbu, wakati amtuma kwenda Yemen ende akafundishe dini, akamuuliza utahukumu vipi mambo yakikutokea huko? Akasema nitahukumu kwa mujibu wa Qur'ani. Akamuuliza, je, kama hukupata Qur'ani ya kuhukumia hilo jambo uloletewa? Akasema nitatumia sunna zako, hadithi zako. Je, iwapo kwenye sunna hujakuta? Asema ajitahidu fi ra'yi, hapo sasa nitajitahidi kutumia muono wangu mwenyewe kwa kutumia vigezo vya kielimu, nitatoa fatwa mwenyewe. Kwa hiyo ikisema kwamba Abu Hanifa alikuwa yeye yuko mbali kidogo na mambo ya sunna, isifahamike kwamba kumbe imamu huyu hafai. Hapana, kwa sababu mji alikokuweko yeye ilikuwa ni mji ambao uko mbali na mambo ya hadithi. Kwa hiyo ina maana mambo mengi yeye ilikuwa hadithi hakuzipata, ndiyo maana yeye anapaswa aabudu. Kwa kuwa aabudu na hadithi hajaipata, inabidi atumie hii kama aliyoisema nani, Muadhi, kwamba nitatumia rai yangu. Na Mtume sallama akamuwafiki, akamgonga kifuani, akamsema namshukuru Allah ambaye amemuwafikisha mjumbe wa mjumbe wa Allah kwenye lile ambalo mjumbe wa Allah alipenda. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa kunapatikana tofauti kwamba huku wengine wako mbali na miji ya hadithi, wengine wako karibu na miji ya hadithi. Kwa hiyo ina maana hawa watakuwa kidogo, kutatoka tofauti kati ya hawa na hawa, hawa wana hadithi, huyu hana. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu akapinga jambo ambalo limethibiti kwa sababu yeye hajapata. Hitilafu zao ziko hivyo wao, sio mie na wewe waipata hadithi wakataa tu kwa sababu hadithi hiyo kaisema fulani. Sawa. Kal iraqiyina, kama wale maulama waliokuweko Iraki, wao walikuwa kidogo mambo ya hadithi kule kidogo hayapo sana. Alladhina, watu wa Iraki ambao qalla fihim hafadhat alhadithi, walikuwa wachache kwenye watu wa Iraki ambao waliohifadhi hadithi ni wachache. Kwa nini wakawa ni wachache waliohifadhi hadithi? Litanai diyarahum an manzili lwahyi, ni kwa sababu litanai, ni kwa sababu ya kuwa mbali Diyarahum, miji yao iko mbali na nini? An manzilil wahyi, kutokana na ile sehemu iliyoshuka wahyi. Wahyi umeshuka Maka na Madina, wao miji yao yako mbali na eneo hilo. Na haya jamani si mageni, hata mazingira yetu haya yanatoa ushahidi huo. Tofauti shekhe mjini na wapi? Kuna baadhi ya mashamba, si kila shamba, shamba nyingine ziko vizuri, lakini kuna tofauti. Waweza kuta hii leo sisi ukaja ukenda baadhi ya mashamba shekhe, ukakuta watu wanavyoabudu, we mwenyewe ukaumwa na kichwa, yani wakawa wanaabudu tofauti. Usije ukashangaa ikawa kuna baadhi ya maeneo pengine mpaka leo kuna wanawake wakijifungua wanakogeshwa na shekhe, watiwa tohara. Tupo eh? Yawezekana hilo likatokea kwa sababu hao wako mbali na mambo ya kielimu, kwamba waalimu hakuna, wapo wachache, waliopo ndo hao waoshaji watu. Lakini sehemu ambayo kuna waalimu wengi na wafundisha, ina maana lazima watu waishio pale pale na karibu na pale watakuwa na ufahamu mkubwa zaidi, kuyafahamu mengi zaidi kuliko wale ambao wataishi maeneo ambayo hakuna vitu kama vile. Kwa hiyo hii ndio sababu ya maulamaa hao kukapatikana ikhtilafu kwao, aidha ufahamu saa nyingine, au saa nyingine ni kwamba yeye hajaipata kabisa hadithi kwa sababu ya kuwa mbali miji yao na sehemu ya manzilil wahyi iliyoteremka wahyi. Tuko pamoja eh? Lakini pamoja na yote hayo, badhala haulai al-aimma, wametumia maimamu hawa aksa ma fi was'ihim, yani aksa, wametumia upeo mbali sana, ma ambao fi was'i, uko katika uwezo wao, fi taarifi nnas, katika kuwafahamisha watu, bihadha dini, kuwafahamisha dini hii, wa hidayatihim bihi, na kuwaongoza kwenye dini hiyo. Hawa maulama wametumia wasaa wao wa hali ya juu. Badhala haulai laimma, wametumia maimamu hawa aksa ma fi wus'ihim, yani wasaa mkubwa sana, uwezo wao mkubwa wameutumia fi taarifi nasi, katika kuwafahamisha watu, bihadha dini, kuwafahamisha dini hii, wa hidayatihim bihi, na kuwaongoza kwenye dini hiyo. Kwa hiyo wakatumia wenye hadithi, wakatumia hadithi, waliokuwa hadithi hajapata wakatumia vigezo vya kielimu na wakasonga mbele, na Allah wote kawakubali. Maana ukisikia Abu Hanifa kwamba sana sana alikuwa atumia rai, usimuone mjinga mpumbavu. Na ndiyo maana hata maulamaa wengi wale ambao leo sisi twawategemea tegemea, basi asilimia kubwa wametoka katika mtazamo huo wa Kihanafia. Kwa mfano katika akida, sisi Al-Sunna wal Jamaa tunatumia sana akida ya Tahawi, akida ya Tahawi, kitabu cha Imam Tahawi, Akidatu Tahawia ni kitabu ambacho watu wa Sunna tukisoma sana, tukisomesha katika masuala ya akida. Imam Tahawi ni mtu wa Kihanafi, tuko pamoja eh? Yaani walitumia vigezo, pamoja na kwamba hadithi zilikuwa mbali na wao, lakini hilo suala ambalo wamekosa hadithi walikuwa wanatumia vigezo vya elimu na wanatoa hukumu sahihi, lakini itakuwa sahihi kwa wao. Tufahamiane uzuri eh? Kwa sababu wao hawajapata nini? Hadithi. Mie na wewe haitakuwa sahihi kwa sababu tayari pengine mie na wewe tushapata nini? Hadithi. Walijitahidi sana katika jambo hilo, na sisi twatakiwa tufanye hivyo, tuwafate hawa kama walivyofanya wao kujitahidi kwa kutumia wasaa wote waliokuwa nao kwa lengo la kuwafahamisha watu dini na kuwaongoza katika dini. Hili ni jukumu la kila mmoja, na sisi tuwe na hima hiyo ya kujitahidi na kutumia uwezo wetu wote kuwafundisha watu dini na kuwaongoza katika dini.